Praise the name of Jesus. Ningependa tukaweza kuanzia, tukaweza kuingia katika neno la Bwana, na ningependa leo tukasome katika kitabu cha Exodus, in the book of Exodus chapter number 14 starting number verse 5.
Mhm.
Hallelujah. Bwana, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya neno lako Jehovah. I bless your word, my Father. May you open our ears of understanding, Jehovah Jireh, as we venture into your word this day. Bless your word in the name of Jesus. Hallelujah. Amen.
Amen.
So now, the word of God says, when the king of Egypt was told that the people had fled, Pharaoh and his officials changed their minds about the people and said, "What have we done? We have released Israel from serving us." So he got his chariot ready and took his troops with him. He took 600 of the best chariots and all the rest of the chariots of Egypt with officers in each one. Hallelujah.
Amen.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba wakati Farao aliachilia wana wa Israeli kutoka Misri, wakafika mahali and they changed their minds. And by the time Pharaoh is changing his mind, alikuwa ashaachilia wana wa Israeli. Sasa akaamrisha the best of his chariots, 600 of them, the best of them, akawaachilia wafuate wana wa Israeli. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba mstari wa 8, the Lord hardened the heart of Pharaoh king of Egypt and persuaded the Israelites who were going out triumphantly. The Egyptians, all Pharaoh's horses and chariots, his horsemen and his army, chased after them and caught up with them as they camped by the sea beside Pi-hahiroth in front of Baal Zephon. Sasa tunaona Farao ameachilia 600, the best of his troops, the best of his chariots, wafuate wana wa Misri.
Mhm.
As Pharaoh approached the Israelites, looked up and saw the Egyptians coming after them.
Mhm.
Then the Israelites were terrified and cried out to the Lord for help. They said to Moses, "Is it because there are no graves in Egypt that you took us to die in the wilderness? What have you done to us by bringing us out of Egypt?
Mm.
Isn't this what we told you in Egypt? Leave us alone so that we may serve the Egyptians.
Mhm.
It would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the wilderness." Now we see the Israelites starting to get worried.
Mhm.
They are starting to waver in their faith. Licha ya zile miracles ambazo Mungu kupitia Musa alikuwa amefanya katika in Egypt. Sasa Wanaisraeli wamefika pale, they are stranded. They have seemed to forget all the miracles that God had done.
Mm.
Yote ile alibadilisha maji yakawa damu. Ile yote alileta the frogs in Egypt. Wamesahau sasa, they are stranded. They have started wavering in faith. Katika mashida zako, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
In your troubles. Wakati ambapo mawimbi yanakuja katika maisha, it is not the time to complain.
Yes.
It is not the time to worry. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wana wa Israeli walianza kulalamika. Wamesahau ya kwamba they are serving a living God.
Mhm.
They are serving a mighty God. Wameachiliwa na Farao. Wameanza kulalamika, wameanza kulia. Wanaambia Musa, heri ungetuacha kule Misri tuweze kukufia huko. Kwani Misri hakukuwa na makaburi ya kutosha, tuje tukufia hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But what does Moses tell them? In the midst of our troubles, in the midst of our worries, hallelujah, the word of God says that the strength of God is revealed in our weaknesses. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati sisi tumefinyilika, wakati sisi tunaona tumefika mwisho, wakati mambo yanaonekana hayaendi vile yanafaa kuenda, it is not the time to complain. It is not the time to cry. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So now Moses said to the people,
Don't be afraid. Stand firm and see the Lord's salvation. He will provide for you today. For the Egyptians you see today, you will never see them again. The Lord will fight for you.
Amen.
You must be quiet. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa anawaambia huyu Firauni mnayemuona, this Pharaoh you see, you will never see him again. The Lord is going to fight for you in the midst of your troubles. Katika majaribio yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na majaribio hayaishi.
Amen.
Majaribio hayaachi kukuja. Mashida na matatizo hayaachi kukuja. Magumu hayaachi kukuja katika hii safari ya wokovu.
Yes, yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jesus said that salvation suffers violence since the times of John the Baptist, and the violence shall take it by force.
Yes.
So challenges must be there. Challenges will be there in this hii katika safari hii ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata hizi changamoto zikija, hata haya majaribio yakija, tunapaswa kufanya nini? It is not the time to complain. It is not the time to waver in your faith. It is time to be quiet. It is time to stand still and see the salvation of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati Yesu alikuwa katika ile mashua na mawimbi yakaja, and the storm, a very big one. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika ile mashua walipokuwa and with his disciples, the word of God says wale disciples zake walianza kuitana master, wakaanza kuyumbayumba, mashua ikaanza kuyumbayumba kwa sababu ya ile dhoruba, wakaanza kulilia Yesu. But Jesus was even asleep. He was quiet as if nothing was happening. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And when this gentleman stands, the first question he asks the disciples, where is your faith? Hallelujah.
Amen.
Where is your faith? In the midst of your trials, in the midst of your temptations, in the midst of your tribulations. Bwana Yesu apewe sifa. Stand still and see the salvation of the Lord, because God says the battle is not yours. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vita sio vyetu, vita vina mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Na huu moyo wa Farao, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameukausha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Is the one who had hardened Pharaoh heart. Yeye ndiye alikuwa ameukausha. Kwa sababu gani? Aweze kujinyakulia utukufu. It was for his own glory. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So licha ya nguvu za adui, maandiko yanasema Farao alitafuta the best of the best chariots, the best of the best horses, the best of the best horsemen, na akawaachilia nyuma ya wana wa Misri.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm-hmm. Amen.
So hata adui ajipange namna gani, Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema sio kwa nguvu, sio kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
It is not by power, by might, it is by the Spirit.
Amen. Mm-hmm.
So no matter how the enemy equips himself, hallelujah, yeye aliye ndani yetu ana nguvu kumshinda anayetawala ulimwengu huu.
Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata adui akijipanga namna gani, hata adui akikuonesha vile haiwezekani, akikuonesha vile wewe hauwezi, Bwana Yesu apewe sifa.
Mm-hmm.
Stand still and see the salvation of God. Hallelujah. Anasema vita ni vyangu, vita ni vyangu. He is a man of war. He will fight. Hallelujah. The word of God says that David never lost any battle apart from that battle which he was absent. Zile vita ambavyo Daudi, vyote ambavyo Daudi alipigana, hakuna vita hata moja alishindwa, isipokuwa zile vita ambavyo yeye hakuhudhuria.
Mm-hmm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So we serve a mighty God. Tunatumikia Mungu ambaye ana nguvu. Tusikubali mashida zikaweza kututoa kwa njia ya imani.
Yes, yes.
Tusikubali matatizo, woga ikaweza kututoa katika njia ya amani. Bwana ya imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah.
Because God is able. He says the battle is mine. He told Jehoshaphat, don't worry. Vita ni vyangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vita vina mwenyewe. Haleluya.
Mm.
Vita vina mwenyewe. Na ukimwachia hakika Mungu akupiganie hizi vita, hautaweza kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, yes.
Kwa hivyo usijalishwe na kile kinachoendelea kando yako, usijalishwe na kile kinachoendelea katika familia yako.
Hizi mashida hata zikija, hazikuji kutuangamiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He who has called us is faithful. He will never allow anything to harm us.
Yes.
He will never allow anything to destroy us. So even when these challenges come, they don't come to break us.
Yes.
They come to make us.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So don't worry. Haijalishi ni nini unapitia.
Mm-hmm.
Haijalishi umefikisha wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe endelea kumtumainia Mungu. Oh God be the glory. Continue trusting in God. He will never fail you. He who has called us is faithful. He says he will never leave us. He is with us until the end of age. So you have no reason to be dismayed. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. So maandiko yanasema the best of the best horses and the best of the best horsemen wakaachiliwa, wako nyuma ya wana wa Israeli.
Hallelujah.
They are coming with all force and with all power. Bwana Yesu apewe sifa. Licha ya haya yote, Musa anawaambia, don't worry, be quiet and see the salvation of the Lord.
Mm-hmm. Hallelujah.
See the salvation of your master. Hawezi akakutoa hiyo umbali wote akuje ndio kuje uangamizwe hapa.
Mm-hmm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hawezi akakutoa katika huo umbali wote ambao amekutoa uje ukufia hapa, uje kushindiwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh God, He will never allow you to be put into shame.
Hallelujah.
He has a good plan for you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua sisi wa Kristo saa zingine tunayumbayumbishwa na tumambo tudogo tudogo. Bwana Yesu apewe sifa. Very small things, very mighty things.
Amen.
Tumeanza kulalamika, tumeanza kulialia. Bwana Yesu apewe sifa. God will never allow you to fail. God will never allow you to be destroyed by the enemy.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Achia Mungu nafasi yake.
Hallelujah.
Give God a place.
Hallelujah. Amen.
The battle is his.
Amen.
He says, don't worry. Don't be dismayed.
Hallelujah.
The battle is mine.
Mm-hmm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah.
So let us allow God to fight our battles.
Mm-hmm. Yes, yes.
Hallelujah.
Glory.
Ako na mpango mwema juu ya maisha yetu.
Mm-hmm.
Umbali amekutoa, hawezi akakutoa huko kwote.
Hallelujah. Mm.
Maandiko yanasema mambo yote yalikuwa yamekwisha kabla ya misingi ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama huo wakati hakuacha uangamiwe, kama huo wakati hakuacha wewe uweze kushindwa, hakuna kitu kitakubali, hakuna kitu kitaingia, hakuna kitu kitazuia, hakuna kitu kitakushinda hata sasa.
Hallelujah. Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Mambo yote yalimalizika kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Mm.
Before the foundations of the earth. In other words, before God placed you here on earth, alikuwa amemalizana na wewe.
Mm. Mm.
Success alikuwa amekupa.
Mm-hmm.
Afya njema alikuwa amekupa.
Mm.
Utajiri na mali alikuwa amekupa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama huo wakati akikupangia,
Amen. Mm-hmm.
kama huo wakati akikupangia kabla hajakuleta hapa, kama hakushindwa au kushindwa huo wakati, kama magonjwa hayakukuua huo wakati, kama majaribio hayakukumaliza huo wakati, hata sasa utatoboa katika jina la Yesu.
Mm. Yes. Mm. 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 Hallelujah. Amen.
Hata sasa utashinda. Wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory.
So don't be dismayed.
Mm.
He has a good plan for you.
Yes.
You are not here by coincidence.
Uh-huh.
You are here by his choice. It is a choice.
Mm-hmm.
And not a choice of your mother and father.
Mm.
It is a choice of God.
Mm-hmm.
Ni mpango wake. Wewe uko katika mpango wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata uchumi ikikaa namna gani, sio wakati wa kuyumbayumba Mkristo.
Yes.
Hata serikali ikikaa namna gani, Mkristo sio wakati wa kuyumbayumba. Stand still and see the salvation of God. He says the battle is mine. Bwana Yesu apewe sifa. Glory be to Jesus.
Amen. Amen.
So don't worry.
Hallelujah.
Don't be dismayed. Just let the owner of the battle, who is God, he will fight for you. He will never allow you to be destroyed.
Hallelujah. Mm-hmm.
He will never allow anything to harm you because he loves us.
Yes.
We are his children.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Ametuita katika ufalme huu wa nuru, katika ufalme huu wa mwangaza, aweze kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah. Mm.
It is for his own glory.
Mm-hmm.
So there is no way he will ever allow you to be put into shame, no matter what you're going through.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Your maker will never allow you to be disgraced, and not for your own sake.
Mm-hmm. Yes.
It is because of him who has called you, because he has called you with a purpose.
Yes. Amen.
And he will not allow his name, oh God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hata kubali hata yeye aweze kuaibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata haya majanga yakija, of which lazima yatakuwa katika huu ulimwengu, kuna mapito katika huu ulimwengu, kuna magonjwa katika huu ulimwengu, kuna matatizo ya kila aina, kwa sababu hizi ni siku za mwisho.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Mashida yako, majaribio yako, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hata hizi mashida na majaribio zikija, shikilia imani yako, stand still and you will see the salvation of God.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh, thank you, Jesus.
Hallelujah.
We bless your name. We glorify your name, my Father.
Hallelujah. Hallelujah.
We magnify your name.
Yes.
Mungu anaambia Farao, hao watu, Mungu anaambia Musa, hao watu unaowaona, Farao na jeshi lake, you will not see them again.
Yes. Yes.
Hallelujah. You will not see them again.
Glory.
This is their end. So the owner of the battle told Moses, you will never see them again.
Yes.
He did not tell them how he will do, what he will do, how he will defend them. But he just told them, you will never see them again.
Yes.
Hallelujah. So leave it up to God.
Glory.
Wewe usitake kujua atafanya namna gani. Wewe mwachie vita zako.
Yes.
Mwachie vita vyako. Katika mwisho wetu, hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When we are weak, when we feel like we are losing hope, that is when the strength of God is revealed. So don't worry. Don't tremble. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He is faithful, he who has called us. He will never allow us to be put into shame because we are more than conquerors. Bwana Yesu apewe sifa. We are more than conquerors.
Hallelujah.
Hakuna vile tutashindwa kama sisi tuko upande wa Yesu.
Hallelujah.
Hakuna kitu kitakuja kinyume nasi kitaweza kutoboa kwa hakika.
Hallelujah.
Hallelujah. So don't be dismayed, my fellow brother.
Amen.
Don't lose hope, my fellow sister.
Hallelujah.
Wherever you are, whatever you are going through, just let the owner of the battle take control.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hizi vita sio vyetu. Hizi vita havitaki kung'ang'ana, sio vya mwili na damu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
There is the one who fights our battle.
Yes.
Glory be to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Glory.
So don't waver in your faith. Don't give the enemy a chance. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't give the enemy a chance. He will never retreat.
Hallelujah.
He will never give up. But no matter how he tries, we have been given power. We have been given authority.
Hallelujah.
Tuko na nguvu na mamlaka juu ya mamlaka ya adui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna vile adui atatuweza.
Amen.
And I'm here to tell you, I am here to encourage you, there is no way the enemy will ever defeat you. Hallelujah. We are the head, not the tail.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mahali ambapo tuliwekwa, mahali ya kiwango kile Yesu ametuweka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. We are glorified.
Amen.
We are exalted.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. So don't be dismayed.
Amen.
I'm here to encourage you, my brother. I'm here to encourage you, my sister.
Yes.
Hizi mashida hazikuji kutuangamiza. They make us strong. They make us. They lift up our faith. Hallelujah. So don't be dismayed. Usianze kulalamika kama wana wa Israeli walisahau yale Mungu alikuwa amewatendea. Sasa unashangaa kama Mungu alikuwa amefanya haya mambo, ni hili tu lingemshinda. Hata mahali Mungu anawaambia they limited me. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema the Israelites, my children limited me, kwa sababu angefanya mambo makubwa kushinda yale alifanya, lakini hao watu kwa kutokuamini, kashida kidogo hivi kakiinuka, Mungu umetuacha. Kashida kidogo hivi kakiinuka, Mungu umetutupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God will never leave you.
Amen.
He's always on your side.
Hallelujah.
He loves you. Hallelujah. And will never allow you to be put in shame.
Glory.
Glory be to Jesus. And this is the truth that the enemy will not like you to know.
Hallelujah. Hallelujah.
Sisi hatushindiki Bwana. We are unmovable. Hallelujah.
Hallelujah.
There is nothing that can destroy a believer.
Yes.
Nothing, totally nothing. We are above easy temptation tunaona.
Yes.
We are above sicknesses. Oh, hallelujah. If only you realize and know the level that which God has placed you, my brother, my sister, There is nothing for you to get dismayed.
Glory. Mm-hmm.
There is no reason for you to worry.
Mm.
Praise be to Jesus.
Hallelujah.
Stand on your ground.
Mm.
Let the owner of the battle take control.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Wacha yule ambaye anapigana hizi vita aweze kupigana vita.
Mm. Mm.
Anasema sio kwa wingi wa farasi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kwa wingi wa farasi ama kwa nguvu za farasi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Hallelujah.
It is not about the horses or the chariots, no matter how strong they are, no matter how equipped they are.
Mm. Mm. Mm.
Glory be to Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, popote ulipo, usitetemeshwe, usighadhabishwe.
Mm. Mm. Mm.
Hata adui akija kwa kishindo, hawezi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. He will not.
Amen.
The word of God says that the Spirit of the Lord will rise a standard.
Mm-hmm.
Hallelujah. Even when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will rise a standard.
Amen. Mm.
So there is no way, no way whatsoever the enemy will defeat you, because you have been given the power.
Mm.
You have been given the authority. Glory be to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni ujumbe wangu leo, siku ya leo, tukaweza kuwa Wakristo ambao hawatingizwi, Wakristo ambao hawatingiziki licha ya hali, licha ya hali.
Hallelujah. Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Licha ya matatizo, tusikuwe Wakristo wa kutingizikwa, wa kutingizishwa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Don't be shaken. Don't be shaken.
Mm.
You are more than you think you are.
Mm. Mm.
You are able. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because he who has called us is faithful.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mm.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus, thank you God. Yes, hallelujah.